Jaji mkuu wa 14 wa Jamhuri ya Kenya atakabiliwa na changamoto sihaba, idara ya mahakama ikishuhudia mvutano baina ya majaji wa mahakama ya juu zaidi na tume ya huduma za mahakama katika siku za karibuni kuhusu kustaafishwa kwa majaji Kalpana Rawal na Philip Tunoi.
Any Chief Justice must be able to promote judicial independence. That is point number one.
Ikiarifiwa kuwa makamishna wa tume ya huduma za mahakama wamegawanyika kuhusu uteuzi wa jaji mkuu, naibu wake na jaji wa mahakama ya juu zaidi, baadhi wakidaiwa kuvuta upande wa Ikulu, huku baadhi wakimtaka jaji mkuu atakayeendeleza marekebisho katika idara ya mahakama.
We don't have anybody who has been earmarked for this position. All of them have equal chances. We must know that as a country, we have some interdependence. No one arm of government can work alone.
In our courts, a matter of jurisdiction.
Jaji Alnashir Visram atakuwa wa kwanza kuwekwa kwenye mizani hapo kesho uchunguzi wa wanaotafuta kiti cha jaji mkuu utakapoanza rasmi, akiwa na uzoefu wa miaka 15 kama jaji na kiongozi wa mashtaka ya jinai katika mahakama ya rufaa. Jaji Visram mwenye umri wa miaka 66 si mgeni wa kutoa maamuzi tatanishi. Visram akikashifiwa kwa kumfidia aliyekuwa waziri Nicholas Biwott shilingi milioni 30 katika kesi ya kumharibia jina na kadhalika kumwondolea lawama marehemu George Saitoti katika kashfa ya Goldenberg. Mwaka 2011 Visram alikashifiwa vikali kwa kutokataa uteuzi uliodhaniwa kuwa kinyume cha katiba ambapo rais mstaafu Mwai Kibaki alimteua. Sasa ikiarifiwa kuwa Visram anakabiliwa na madai ya kuchelewesha kesi iliyohusisha shilingi milioni 14.2 katika mahakama ya rufaa.
We spend time first looking at all those petitions which have come for the 37 candidates, and we think they shouldn't be able to respond to them. So it's not like a catch. We have already kind of even brought them to their attention.
Jumanne, jaji wa mahakama kuu Msagha Mbogholi atawekwa kikaangoni. Mbogholi mwenye uzoefu wa miaka 29 anasifika kwa kutoa maamuzi ya busara na hatambuliki kwa kuzua utata licha ya kuorodheshwa kama mmoja wa majaji wa fisadi na tume ya Jaji Ringera. Wengine watakaohojiwa wiki hii ni pamoja na Jaji David Kenani Maraga wa mahakama ya rufaa, wakili Philip Nzamba Kitonga ambaye alihusika na kuafikiwa kwa katiba mpya, mwanamke wa pekee kwenye orodha hii akiwa ni Jaji Roselyn Naliaka Nambuye wa mahakama ya rufaa. Jaji wa mahakama ya juu zaidi Smokin Charles Wanjala atakuwa wa mwisho kuhojiwa Jumamosi. Uamuzi kuhusu iwapo shughuli hii itaendelea au la unasubiriwa hapo kesho. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.